KMKM ya Zanzibar. Timu zinakaribia kuingia uwanjani hapa, zinaelekea uwanjani katika kundi hili la D, kundi la D ambalo liko mjini Gisenyi katika wilaya ya Rubavu. Wachezaji basi ndivyo wanaelekea pole pole taratibu kuelekea katika uwanja huu. Tukisubiri tutakapoingia basi ni mpambano tu. Gor Mahia ambayo imejiandaa vizuri pamoja vile vile timu hii ya Maniema. Timu hizo ndizo zinavyoingia. Marefa naona ni kutoka hapa nchini Rwanda. Marefa wote muona Claude akiwa pale katikati na Samueli akiwa pale shirikiana wenzao. Waamuzi wa mpambano wa leo kati ya Gor Mahia ya Kenya na AS Maniema Union ya DRC. Haya, timu mbili tayari zimeshafika uwanjani, kija taratibu pale. Samuel Uwikunda muona akiwa, wote ni marefa wa kimataifa, ni marefa wa kimataifa. Helen Kundidi, mechi ya pili hapa mjini Rubavu au Gisenyi. Gisenyi si mbali sana na mji wa Goma, jirani ya Rwanda. Goma na Gisenyi ni mikoa tu au miji ambayo inapakana, alafu akiwa na ziwa Kivu. Shimwe Claude ndiye refa, Kizimana Ambroise ni Hakizimana. Namuona wa Kenya Gor Mahia Oktai Union, kocha wao Njamba Jamba. Baadhi ya sheria zipo ambazo zinatumiwa, inabidi uwe makini. Naam, mechi tayari imeanza ikianzishwa na huyu timu ya Gor Mahia. Sawa kabisa, cheza pale, nahodha wa timu akiwa ni Shakava Haron. Shakava huyo toa pasi ndefu mpaka nje. Saha, anarejea sasa Gor Mahia, shuti kweli, goal! Bao la kuongoza hapa, goli la kuongoza la Gor Mahia, shuti kali kweli kweli, cheza vizuri huyu mchezaji. Huyu ni Welton Ocheng.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya Gor Mahia gitsinzwe na nimero 30 Wellington Ochieng.
Welton Ocheng, naona jinsi alivyokuwa amejipanga goalkeeper, kachia mkwaju kweli kweli.
Gor Mahia marqué par
Kunako dakika 22 ameweza kuandika bao la kuongoza.
Ochieng Wellington.
Gor Mahia moja,
The first score for Gor Mahia scored by number 30 Ochieng Wellington.
wakati Maniema haijapata kitu. Wanaonyesha alivyofanya, angalia.
Now Gor Mahia 1, AS Maniema Union 0.
Shuti kweli, alikuwa mbali kweli kweli, mita takriban 22 hivi, 22 23 hivi. Safi kweli kweli. Ndio, huyo ni Welton Ocheng. Wakionana vizuri gol hao wachezaji Maniema, lakini wanapofika langoni bado hawajafanya kitu. Pasi inatolewa haraka haraka, lakini naokolewa na Rajab. Ni mchezaji Charles Momanyi akishirikiana na mwenzake Shakavu. Haya, kosa ili waweze kuzuia. Ndio amemkokota. Yellow card tayari imeshatolewa kwa Gor Mahia. Osera na umimina pale, unaokolewa. Nahodha wao tu wanatafuta shoti kali la Ngimbi Mvumbi, lakini karudishwa.
Ambayo imetolewa na kurudishwa na defense ya Gor Mahia. Cheza pale Bukasa, toka wanakimbia kweli kweli, mpira wao wa speed, pasi ndefu ndefu, sio ulize mambo ya ufundi sana. Haya, hatari katika lango, naokolewa kwa mara nyingi, goalkeeper amewahi, goalkeeper Bukasa amewahi. Mangala wanaponea chupuchupu hawa AS Maniema. Nazungumza Lingala hapa Liboso. Haya, counter attack. Haya, Maniema shoti pale kale kwa hatari katika lango la Boniface, unaponea hapa. Kunako dakika ya 40 Waluchi amejaribu kugeuka, lakini mpira kumepanda juu kidogo, itakuwa ni kona. Nafasi nzuri kweli kweli, mchezaji kaugusa pale, huyu Welton Ocheng, jamaa alikuwa ameshalala, ameshaudaka Boniface Oluch. Shusha Katomba kwa hatari katika lango, kwa hatari katika lango la Gor Mahia. Pigwa haraka haraka na mchezaji Boniface, dakika moja yaongezwa, huku Maniema ikifanya mashambulizi ya kushtukiza.
Umunota umwe w'inyongera kugira ngo igice cya mbere cy'umukino kirangire. Une minute de temps additionnel pour qu'on arrive à la fin de la première partie de ce match.
Gembe
1 minute of additional time before the end of the first half.
cheza pale Mapumba Katomba Marcel. Haya, tafuta bao pale. Haya, hatari katika lango tena la Gor Mahia. Rudisha nyuma, cheza pale nje, apoteza nafasi hiyo Munzali Benedi. Luch kama piga kwa kichwa, nusura afunge goli pale. Safi. Haya, kipindi cha kwanza cha malizika.
Ladies and gentlemen, this is the end of the first half between Gor Mahia from Kenya and AS Maniema from Democratic Republic of Congo.
Mwamuzi Shimwe Claude anaweka kipenga chake kwenye ndani ya mfuko wa bukta yake ile.
Still Gor Mahia 1, AS Maniema 0.
Huyu ni goalkeeper Bukasa ambaye ameshakandikwa bao moja
Igice cya mbere cy'umukino kikaba kirangiye hagati y'ikipe ya Gor Mahia n'ikipe ya AS Maniema.
klabu ya Maniema. Huyu akiwa ni Boniface Oluch, bado hawajafungwa.
Igitego kiracyari kimwe cya Gor ku busa bwa AS Maniema.
Basi timu zote zinakwenda kwenye mapumziko, zinakwenda kwenye mapumziko, watarejea baadaye tena. Gor Mahia 1, AS Maniema Union haijapata kitu. Bao lilofungwa na mchezaji Wellington kunako dakika 22. Haya basi, inaonyesha kwamba takwimu ni 1-0. Gor Mahia imeshafunga bao moja, AS Maniema Union haijapata chochote, na mipira kulenga langoni kwa miwili ya Gor Mahia, mitatu ya AS Maniema Union. Mpira kupigwa na kuelekeza nje, shoti ni mbili za AS Maniema Union. Gor Mahia hajapata kitu, kona zimepigwa tatu za AS Maniema Union. Kwa kifupi, hali ndivyo ilivyo. Basi wanaelekea pale kwenye mapumziko.
Nzau Bwangi.
Pamegrodi. Haya, kipindi cha pili tayari kinaanza. Okay, 1-0 mpaka sasa Gor Mahia ikiongoza. Kipindi cha pili tunasubiri kuangalia hatima ya mpambano. Dakika 45 ambazo zimesalia sasa. Uko imara. Pasi ndefu. Mlo. Bao safi kabisa la Gor Mahia, ametulia. Jamaa alikuwa ametulia kweli kweli na alikuwa hajaotea. Tafikiri akaweka kimiani bao la pili la Gor Mahia.
Igitego cya kabiri cy'ikipe ya Gor Mahia gitsinzwe na Boniface Omondi, nimero 11.
Ndivyo ilivyo.
It's the second goal for Gor Mahia, scored by number 11, Omondi Boniface.
Huyu akiwa ni Omondi Boniface.
It's now Gor Mahia 2, AS Maniema 0.
Omondi Boniface maarufu kwa jina Boni ameweka bao kimiani. Second goal safi kabisa. Alipotulia kampiga kanzu tu likatinga wavuni. Huyo si mwingine bali ni Omondi Boniface.
Amecheza vizuri wakati goalkeeper yeye ameshachomoka kweli kweli. Bukasa. Furahia bao hiyo. Mosel cheza pale. Ni Kilangalanga huyo. Faulo hiyo. Kuelekezwa langoni mwa Gor Mahia. Huyo ni Kilangalanga Pame Glodi. Anaweza kuleta tija. Free kick inapigwa na okolewa pale na mchezaji Geoffrey Ochieng. Itakuwa ni corner kick. Kona ya na Basiala Amongo. Basiala rudisha mpira, piga tena kwa kichwa. Aha, anashuka sasa Ngimbi Mvumbi. Shoot. Hey. Hii ndio timu ya Maniema Union. Sumaka mtafuta Mapumba Katomba Marcel, lakini kashindwa kuweka eneo lile la 18. Haya, mpira unaendelea kwake Ngimbi Mvumbi, cheza Mapumba, ta mpira rudi du sei, alikuwa amejaribu kuweka kimiani kule, lakini mpira ukawa umegonga mlingoti, mpira ukarudishwa nao mlingoti. Haya, cheza pale, huyu ni Kip Kirui, anaona jinsi alivyoachia kombora, alafu mchezaji Mpiana Monzinzi yeye tu alikuwa tu ameshahesabu goli tu anashangaa. Boniface Luche kifungua kaunti yao, ambaye amefungua kaunti yake mapema ni Omondi. Haya, itakuwa ni mkwaju penalty, kafanyiwa faulo mchezaji baada ya madhambi kufanyika, naona mchezaji yuko chini. Maniema amepata fursa nzuri kweli kweli sasa hivi, na kadi ya manjano inatolewa papo hapo kwa Wellington alivyomkokota na kumweka chini, hakuwa na jingine isipokuwa kumweka chini. Huyu ni Basiala Amongo. Amongo Kwela tuona atafanya nini sasa. Aya, Likwela kapewa idhini ya kupiga penalty. Chia pale, penalty safi sana. Goal! Bao la Maniema. Anasema nipe mpira.
Igitego cya mbere cy'ikipe ya AS Maniema gitsinzwe na nimero 8 Likwela Yeremiah Denis.
Wanashangilia sasa. Tunashangilia bao
C'est le premier but pour AS Maniema, marqué par numéro 8 Likwela Yeremiah Denis.
ambalo limepatikana hivi punde kwa mchezaji Likwela Yeremaya Dennis ambaye ameingia hivi punde tu kwa kosa ambalo limetendwa na mchezaji Wellington
Sera 2 buts à 1 en faveur de Gor Mahia.
baada ya kuweka chini kufanyia madhambi Masiala Amongo.
Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Gor Mahia, nimero 20 Ernest Wendo akaba asimbuye nimero 5 Tobias Otieno.
Haya, magoli sasa ni 2-1. Boniface. Haya, kipenga kimepulizwa kumaliza mpambano.
Mesdames et messieurs, c'est la fin de ce match avec la victoire de Gor Mahia de 2 buts à 1.
Gor Mahia 2, Maniema Union 1. Ndivyo wanavyomaliza hawa waamuzi wa mpambano huu.
Ladies and gentlemen, this is the end of this game
Ndivyo ilivyo.
with Gor Mahia 2, AS Maniema 1.
Makocha wakisalimiana. Mchezaji wa zamani huyu wa TP Mazembe,
Umukino wahuzaga ikipe ya Gor Mahia n'ikipe ya AS Maniema ukaba urangiye ibitego bibiri bya Gor Mahia ku gitego kimwe cya AS Maniema Union.
kocha ambaye ni Lusadisu. Haya, wanakubali kipigo hawa Maniema, kocha Guy Lusadisu.
Ko iyi yari imikino yo mu itsinda C
Haya, mpendwa mtazamaji, Gor Mahia inaondoka na ushindi alama 3 za leo dhidi ya AS Maniema Union, goli ni 2-1.
mu irushanwa CECAFA Kagame Cup.
Bao 2-1 yanatosha kwenda na alama 3 kwa Gor Mahia ya Kenya.
Umukino wabanje, ikipe ya AS Sports ikaba yatsinze KMKM ibitego 2-0.
Ndivyo ilivyo hadi tamati, hadi kipenga cha mwisho kupuliza goli.
See you on Wednesday for the next fixtures, which will be AS Sports versus Gor Mahia at 1 p.m.
Gor Mahia imepiga shot on target 3, AS Maniema 6. Alafu ukiangalia kutawala mpira uwanjani, Gor Mahia imetawala kwa asilimia 48, wakati AS Maniema Union kwa asilimia 52.
and KMKM versus AS Maniema at 3:30 Imikino y'umunsi wa kabiri w'iri tsinda
Ndivyo ilivyo